Yourself and nothing more. When you're done, Lord, please take your glory. Satisfied to see you glorified. Take your space, Lord, and have your way.
To see you glorified, to see your purpose succeeding. We give you praise, Lord. We magnify. Exalted is your name. Yes, Lord. We give you praise
To see you glorified.
To see you glorified. Yes, I want you just open up your mouth from wherever you are, and I want to speak to Him. It is our desire that our King, our Lord, is completely glorified in our lives. So I want to just open up your mouth and I want to speak to Him. It satisfies us when the Lord is glorified in our lives. Luka pahangre okakapopo okatapapa mekete pepe pepe kanini. Likota pahingre kasufehe karapo mo okete fisafi ebe babodi. Luke pamo akapapa morekete visa pipi morole kataponde yabo. Lakuta pabo kapapune ke pepe morkata pakuke kapaike tufoseke tabo. Luka pari oke pepe mo kata fose ekete pepe mo okatani. Luke apo okete pisofe ebono eke papono eke pane. Zotepe okapapa neke papopolo kete fisope bolo ketapade. Yes, as you are lifting up your two hands if you can. I don't want to allow Him to be glorified in your life as you express how much you love Him, how much He means in your life. If He means everything to you, then you can be able to give, to offer your heart to Him. You can allow Him to have His way in your life to the extent you are broken. To that extent, you can allow Him to have way in your life. In the name of Jesus. Father, we completely surrender all. We decree that in you we live. In you, Lord, we move. We have our complete, our totality of our being. It comes from you. We give you all the honor. We give you all the praise and all the glory. We magnify your name. Great is your name. Powerful is your name, Lord. Exalted is your name. Be exalted above all. Be magnified in our lives. In the name of Jesus. Lord, as we shape this month of July, you have already walked ahead of us to make every crooked way straight and to give us a month that will deliver the purposes of God for our lives. We thank you that in the month of July, disadvantages are not our portion, but are anything that represents disappointments. We decree by the grace of God, they are lacking power, and the purposes of God are excelling in the month of July. Your dream of God's people, your desire of our lives, that desire is coming to pass. And no weapon formed against us this month that has power to is inconvenience us. But the purposes of God are excelling from where we are in the name of Jesus. We give you honor, Lord. We give you all the glory. Exalted is your name. Be lifted high up above all, above any circumstance, above any season, Above anything that your people might be in, I pray that your dream is excelling. We give you glory. We give you honor. We magnify your name. Have your way, have your way in our midst. In the name of Jesus. We thank you, Lord. In Jesus' mighty name, we pray, and one more time we believe. Can you say amen? We thank God for this program that we began on Wednesday. We have been having 3 days of commanding the month of July. And we have been saying and believing that July, you won't be jailed by demonic, satanic limitations. Because the program that God has for his people, that program is prevailing in Jesus' mighty name. But remember always that it is up to you according to your faith. If your faith can say yes to the program of God over your life, your circumstances, any situation of your life, anything that I represent no to what God is saying, must come to a place of agreeing with everything that God is saying. If at all your faith is active, it is alive, it is in alignment with the purposes of God for a month like this month of July. So make sure that you are believing what you are hearing and you are putting the same into practice, because what you don't expect can never become your reality. So we began discussing about possessions that if you take them, it becomes easy for the enemy to have advantage over your life. Paul speaking, Paul said that we are not ignorant of the devices of the devil. So in each and every season, the devil has got several devices. So you don't have to begin the month with a disadvantage. If you don't know what allows the enemy in your life, you are, in other words, disallowing the enemy into, or to have the final say into your life. There are things, there are positions. If you take that position, the devil can have advantage over your life. You may confess what God is saying, but you don't live to experience the same, because there is a loophole that the enemy has got in your life. Remember that even the devil is a legalistic devil. He takes advantage where there is an edge, and he maximizes that edge to make sure that he has a cutting edge over your life and over your destiny. So you have to believe and to close any door that the devil might use to have access into your life. Now, in the book of Genesis 37, then we read a few things there. Another thing that can cause the enemy to have to another position that if you take it, the devil can defeat you very easily. Now, the book of Genesis 37, we read from verses 1. The Bible says, "And Jacob dwelt in the land wherein his father was a stranger, in the land of Canaan. These are the generations of Jacob. Joseph Being 17 years old, was feeding the flock with his brethren. And the land was with the sons of Bilhah and with the sons of Zilpah, his father's wives. And Joseph brought unto his father their evil reports. Joseph brought into the attention of their father concerning their evil report. They were sons that were full of evil ways. So Joseph brought a report concerning their character to their father. Now, another thing that, another position if you take, the devil can get advantage over your life is not the position of compromised character. A character that is compromised. And compromise somehow goes with levels. It goes with levels. Now, taking the position of compromised character, character that cannot attract, the doings of God, the presence of God. A character, there is a character that cannot contain the presence of God in the life of a person. And there is a character that can contain, that can become a good incubator, a good conductor of the presence of God. There is a character that cannot contain, that cannot become an habitation of the presence of God. And that is one of the biggest unmaking of so many people. Anything built or anything can be built or destroyed from the platform of character. Chochote kinaweza kikatengenezwa ama kikaharibiwa katika misingi ya tabia iko namna gani. If you allow the right character, your life will be built up. If you allow wrong character, your life will be destroyed. The destroyer destroys by wrong character. The devil has no final say in your life if your character is not saying contrary to what God is saying. The devil has got no final say in your life if your character is agreeing with what God is saying. If your character is saying yes to what God is saying, the devil cannot have the final say in your life. The summary of your character is a clear signal of who is in control over your life. The summary of your character, the totality of your character, what is that character saying? The totality of how you live, how you are, who you are, what is the conclusion of the totality of your character? The totality of the conclusion of your character is a sign of who is invited or who inhabits your life. If God lives in your life, the summary of your character will be signifying a godly life. If you live in compromise, the summary of your character will be a wicked person. And if you are wicked, the wicked one is at home in your life. The book of John says, if you continue to sin, in other words, you are the son of the devil. And how does the enemy own people and get people by wrong character? Yeah, now the manifestation of whether you are a child of God or a child of the devil is the character you are allowing in your life. Character is not a gift, it is a thing that can be cultivated.
It is your responsibility to develop a character that can contain the destiny that God has in mind for your life. Who you are affect how you live. If you are a good person, if you have a good character, that affect how you live. Because your actions are born out of your character. And we should not just be interested in the issues that pertains our character. We should be committed to making sure that the right character is developing or is in our lives. It is a commitment we should have to have the right character. It's not a gift that you receive. Many people are just but interested in having the right character. But I love the group of people who move forward and they are committed to make sure that the right character is there. One of the greatest battles that you must fight and win is the battle of your character. One of the greatest battles that you must fight and win is not the battle of your character. And Joseph brought an evil report concerning the character of his brothers that were living with him. Their character was rotten. Their character was wrong. That is why they ended up with a common destiny. Their destiny did not change. But Joseph and a different character, and if you look at his life, he ended up as a different person. You win against satanic activities to the extent you have won in the issues of your character. If you win to have the right character, you have won against demonic activities. The devil cannot control you if he is not in control of your character. Because you are person, who you are, yani wewe ni nani, is greater even than what you could ever perform. Your character is greater than your performances. If your performance must be great, must be right, then your performance must be rooted in the right character. The lack of character means you live a life of compromise. And a life of compromise is a common life. It is a life whereby common demons have control over your life, control over your destiny. If the devil can cause you to compromise your character, he can keep you where you are. He can contain you in common places. Your quest to move beyond where you are, to receive beyond where you are, is somehow, frustrated if your character is saying a different thing. Where you should go must agree with the character that you have concerning where you want to go. You must live and exhibit and reveal a character that shows that if you believe to become a great person, you are exhibiting that character, the character of God who makes people great. If you desire a great future, you must have a great, a great, a great character.
Whenever your character is wrong, your right to win over demonic activities can never be, is not in, it cannot be allowed. Nothing disallows your right to win against demonic forces like wrong character. Matthew 7, if you look from verses 16, the Bible shows us clear things and the impact of character upon people's lives. Now the Bible says, you shall know them by their fruits or by their character. Do men gather grapes out of those, or figs of the thistles? Even so, every good tree bringeth forth good fruits, but a corrupt tree bringeth forth evil fruits. A good tree cannot bring forth evil fruits, neither can a corrupt tree bring forth good fruits. Every tree that bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. Wherefore by their fruit you shall know them. Wherefore by their fruit. And that is why, because of wrong character, you see the verse 21 is a byproduct of people having wrong character. Whereby the Bible is saying, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doth the will of my Father which is in heaven. You cannot effectively effect the will of God in your life if the foundation your life is built on is against the desires of God. You cannot effectively effect the will of God in your life if your foundation has a problem. Because the will of God is done. The Bible says, not our will, but your will. Let your will be done here on earth. The will of God is done by people. And the greatest foundation of effecting the will of God is the foundation of the character of God upon your life. If the character of God is okay, if you have the character of God in your life, you don't struggle to do the purposes of God in your life. But if you have issues with character, you are going to have issues with now excelling, performing the will of God. Not everybody that says to me, Lord, Lord, that I'm happy with, because not everybody who is doing the will of God. The people who do what they please. The people who do what people want them to do. The people who do what their flesh want them to do. The people who do what their traditions want them to do. In fact, there are even people who do what the demons want them to do. But the biggest difference is that if you have the character of God, inakuanga kama kichungi. Kinachunga kile kitu hakifai, alafu kina retain kile kitu peke yake kinafaa. Kichungi kinapochunga chai, kinalao chai ikapite, lakini kinazuia majani. Because uhitaji majani katika tumbo lako, but unahitaji majani ikaweza kugeuza rangi ya chai, na pia chai ikawe sawasawa. But ikimaliza kazi yake, hiyo majani na pasi tupwe. But hauhitaji majani katika tumbo lako.
Because unapokunywa majani umekunywa kitu kiko excess. Lakini siri ndio hii, ni wakati ambapo unapoallow mapenzi yake Mungu, the character of God to operate in your life, inakuwa ni kama kichungi, hivi kwamba kile hakitakikani kinazuiliwa na kile kinatakikana kinaweza kuingia. Some people live a life that has got no fences simply because the character is not okay. They can do anything at any time simply because the character is wrong. Now, character is living a life that is unmixed. Tabia ni kuishi maisha ambayo hayajachanganyikana. Maana Bible inasema katika Warumi 12 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa pili ya kwamba tugeuzwe katika nia zetu, tubadilike, tu change, hivi kwamba tusiwe kama ulimwengu. Because huwezi ukawa kama ulimwengu alafu ukabadilisha ulimwengu. Tukabadilishwa katika nia zetu ndio tukaweza kuyajua mapenzi ya Mungu dhahiri ni yapi. Sasa kama hutaki kubadilishwa na ulimwengu, unapaswa kuwa umebadilishwa na kiungu, ndipo ukawa na uungu wingi hivi kwamba shetani atapata nafasi katika maisha yako. Character is living unmixed life. It is living a life that is clean. It is you live a life that is uncontaminated. Character is living a life that is free from contaminations. The world is selling something, but you live a life that is uncontaminated. You live in a contaminated world, but you live uncontaminated because you have the character of Christ in your life. Character is when you live a life that is uncontaminated. Because there is nothing that can change sin to become another thing. There is no good way to doing sin. There is no secretive way of doing sin. And the devil likes to keep secret with people. Shetani hutaka kuweka siri na watu. Na ukianza kuweka siri na shetani, atakuangusha siku moja. The secret you keep with the devil is the reason why some people have not power to resist him. There is no wise way, no right way to live or to continue in sin. There is no good way to do sins. Hakuna njia nzuri ya kufanya dhambi. Dhambi ni dhambi, na dhambi itafungulia shetani mlango na shetani atamaliza maisha yako. The seasons we live in cannot change the ways of God or how God deals with his people. Character is when you are truthful from your inner being. Character is when you are true from your heart. David speaking in Psalms 51, he said that you desire the truth in our inward parts. Character is when you are true from your inside. You are true from your inward man. You desire the truth from our inward parts. It is possible to package yourself to look truthful. But if you are truthful from your heart, you don't have to package anything, because truth is truth. Ukweli ni ukweli. Hata ukipackage ukweli namna gani, ukweli ni ukweli. Lakini hata ukipackage uongo katika njia fulani, uongo utakumbetray. Character is when you are truthful from your heart. Character is a commitment that always you are committed to do the right thing despite the consequences. Kuna price to live a pure life.
There is a price to live a clean life. But character is when you commit yourself. Despite the price, I am committed to live a clean life. Joseph paid with jail simply because alikataa kufanya usherati na mke wa Potiphar. Because what it takes to bring, what it takes for you to sin, hiyo ndio price yako. Kama Joseph alikuwa anajifanyafanya, alipopata mke wa Potiphar ingekaa kama ni promotion, kwa hivyo angefanya dhambi. Watu fulani ni vile hawangekupatiwa enough price, wakipata price ya kutosha watafanya dhambi. Joseph akasema hapana, na mke akamwekelea mambo. Maana kuna watu wengi wako accused, si kwa sababu ya mambo wamefanya, ni kwa sababu yani mke wa Potiphar alimwekelea mambo na akawekwa ndani. Lakini I thank God, if character causes you to be mistaken by people, it is a matter of time. The same people will celebrate you one day. Maana character iko na nguvu ya kushape your life, to shape your destiny, to shape where you are going, to shape the outcome of your life, to shape the totality of your life. Character is power. The greatest power you can have against demonic forces is the power of living right. You cannot live right and not become a heavyweight in the realms of the spirits. Your weight is determined by the level of character that you have. You cannot have great character and not become a great champion in your generation. You cannot take character lightly and not become lightly even esteemed on this earth. What does it take for you to compromise? Do you hate sin with the totality of your life? Do you hate immorality with the totality of your life? Because saizi ile dhambi kubwa sana ni dhambi ya usherati, hivi kwamba hata katika our statistics ya kwamba hata watoto wadogo wanawekwa mimba mpaka na their cousins. There are few cases pale ambapo unakuta ndugu ameweka dada yake mimba. And we are living in those days. Watoto wengi wa shule wamefanyiwa mambo cousins, uncles, wakifanya vituko na watu wao. Because kwa sababu gani? Kwa sababu character kuna kitu kimepasuka mahali fulani. Maana character ikienda vibaya, generation will always go wrong. Kizazi kina celebrate dhambi kuliko kuchukia dhambi. What do you think? Ni kwa sababu character iko mbaya, tabia iko mbaya. Unapata ya kwamba people celebrating sin na wanasherehekea ya kwamba mtu amefanya dhambi, ni kwa sababu kuna uovu, kuna kitu kimepasuka mahali fulani. Now, shortly, pillars of right character. Pillars that produces the right character. Maana kuna misingi, I'm going to speak some of them. I won't speak all of them. I'm going to speak concerning some of them. Pillars. Pillars that produces right character. Pillars that if you are founded upon them, you don't struggle with character. You exhibit, you have the right character in your life. Now, the book of Psalms 119, if you read verses 9. Now, the Bible says, wherewithal shall a young man cleanse his way? And the Bible gives us an answer by taking heed thereunto according to your word. How can a young man have a clean character? How can a young man live a pure life? Except by taking heed, by partaking the word of God in his life.
The method that God gave to Joshua so that he could have success, the way Moses had success. The Bible says that this book of the law shall not depart out of your mouth, out of your heart, but you are going to meditate thereon day and night. Then you are going to have good success. Because the quality character produces good success. This book of the law, the word of God, should become an non-negotiable thing in your life. Number one, purpose to live your life on the parameters of God's word. How can you have right character, purpose to live your life on the parameters of God's word? In other words, make the word of God non-negotiable in your life. Live by what the word is saying. Say what the word is saying. Agree with what the Bible is saying. Purpose not to negotiate the standards of God's word. Don't negotiate what God is saying. Ya kwamba hata kama umesema ni utakatifu, lakini Mungu nyakati zetu siko hivi. Hata kama umesema ya kwamba kijana anaweza kaishi maisha matakatifu, lakini majaribu yamekuwa mengi sana Mungu. Hata kama umesema hivi, lakini acha kuambia Mungu lakini, lakini. Acha kuambia Mungu kwa sababu ya aina hii. Purpose from your heart that I'm going to live a life, a quality life, and that quality life as its foundation on the word of God. If you don't live on the confines of God's word, your life will be scattered into many directions and grabbing many things. Kama hautaishi katika misingi ya neno lake Mungu, maisha yako yatakuwa scattered katika njia mingi. Yatakuwa scattered katika njia ya utamaduni, scattered katika njia ya kile ambacho watu wanasema, scattered katika maneno mengine, maneno ya ulimwengu huu, na utakuwa contaminated. The more you allow the word to change you, the more you grow in God. And the more you grow in God, because you are growing in the word, the devil cannot have the final say in your life. The voice of the devil is cut off in your life when the voice of the word of God becomes the greatest voice in determining the outcomes of your life. If the voice of the word of God is greater than other voices, the voice of the devil cannot stop your life. If you exalt the voice of the word of God, the voice of the devil cannot, that is voice cannot have effect in your life. Do things and make sure that the basis why you do them is clear. Have convincing reasons born out of the Bible that causes you to behave, to do what you do. Yale mambo unafanya, je, Mungu anapendezwa nayo? Unacheki katika Bible. Bible inakuwa ndio kioo chako. Then you cannot fail. The devil cannot have advantage over your life. Number two, the pillar of having right character is the pillar of purposing to always fear God. You purpose to always fear God. The book of Daniel, chapter 1, then verses 8. The book of Daniel, chapter 1, then verses 8. The Bible says, Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself. And God and brought Daniel into favor and tender love. You know, who you fear will eventually determine what you do, how you do, and when you do what you do. If you fear people, you are going to do wrong when people are not there. If you fear the devil, I mean, if you fear God, because God is everywhere, you cannot allow your life to be compromised, because there is nowhere you are going to go whereby the eyes of God are not seeing your life. If you fear people, you are going to live. Wakati ambapo watu wanakuangalia, utakuwa ukifanya mazuri. Wakati kama huu ambao kumekuwa na lockdown, wale ambao walikuwa wakifanya mambo kwa sababu ya watu waliachanga kufanya mambo, maana walikuwa wakiabudu, maana wengine wako. Walikuwa wakiogopa Mungu, maana wengine walikuwa wakiogopa Mungu. Walikuwa wakiingia kanisani kwa sababu wengine pia walikuwa wanaingia kanisani. Walikuwa wakitolea Mungu kwa sababu wengine pia walikuwa wakitolea Mungu. Lakini kama unaogopa Mungu, utafanya kile kinafaa ukiwa umelala ama umeamuka ama unafikiria katika mawazo, kwa sababu Mungu anakuangalia mahali popote ulipo. Daudi akasema, hata nikienda katika maji Mungu yuko pale. Hakuna mahali popote ambapo macho yake Mungu hayako. So purpose to fear God, because who you fear determines what you do, which time, how, when. Wakati Musa hakuwa anaogopa Mungu vizuri, na akaangalia pande hii akaona ya kwamba hakuna mtu, na akaangalia pande hii akaona ya kwamba hakuna mtu, akaangalia njia zote akaona ya kwamba hakuna mtu. Alichukua Mumisri na akaua yeye, kwa sababu alijiambia hakuna mtu ameniona. Lakini mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, graduate to the level whereby you fear God. If you fear God, you are going to live far from sin. But if you don't fear God, you are going to live with the cover up. Ukiwa katika njia, mahali popote ulipo, Mungu anakuona mahali popote ulipo. Sasa unapomwogopa, ita shape what you do, hata wakati ambapo hakuna mtu anakuona. Ukiingia katika ofisi na hakuna mtu anakuangalia katika ofisi na hakuna mtu anakupatia supervision, maybe umekuwa mkubwa katika ofisi, utafanya kile kinafaa, si kwa sababu ya watu, kwa sababu unaogopa Mungu. Ukifanya kile kinafaa, hata kitapendeza watu. Because the fear of God is the basis for honest living with all kinds of people. Mtu hakai na mke wake kwa sababu labda anaogopa mke, kwa sababu anaogopa Mungu. Kama ni kuogopa mke, utafanya mambo mengi, maana mke wako atakuwa na wewe kila wakati. Kama unaogopa mume wako, utakapokuwa peke yako utafanya mambo mengi kwa sababu mume wako hayuko pamoja na wewe. Sasa kama unaogopa Mungu, utakuwa unafanya kile kinafaa. Kile kinafanyanga mume akae na mke mmoja mpaka hafe ni kwa sababu anaogopa Mungu. Anajua kuna consequences ya kila matokeo. Anajua akifanya vibaya huenda mke wake ana nguvu ya kumchapa yeye, lakini kuna Mungu ambaye anaangalia mambo. Na huyu Mungu ambaye anaangalia mambo Anasema ya kwamba ataleta kila kazi katika hukumu. Number 3, purpose to keep right friends. Purpose in your life to keep right friends. The book of 1 Corinthians 15:33, the Bible says, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, Mungu akiongea anasema namna hii, na mstari wake wa 33, do not be deceived, because it is possible for a person to be deceived. Evil communication corrupt good manners, or wrong company corrupt good morals. You can't have wrong people and keep right character. Wrong friends can fuel, drive you into wrong things. Marafiki wabaya watakuprovoke, watakuchochea katika mambo mabaya. Hakuna mtu alifanya maovu kama mfalme Ahab, because alikuwa ameoa mke ambaye baba yake alikuwa mtu mwovu, na that land provoked. She stirred up Ahab to do wrong. Hata alipokuwa akitaka shamba la Naboth, mke wake ndiye alimwambia nyamaza, nitakutafutia shamba la Naboth. Akapanga mikakati, akaweka mambo mpaka akaua Naboth. Don't allow people to steer you to do wrong. Don't allow people, watu wakuchochee, wakukoroge mpaka ukafanya mambo mabaya. In the name of keeping friends. What is the good of keeping a wrong friends who causes you to have wrong character and you end up in hell? Unakuwa na rafiki mbaya mchana, usiku unachapwa na mapepo. Unaota mapepo inakunyonga. Hasa utaita rafiki atakusaidia namna gani? Huyo rafiki, ni vizuri kukaa na marafiki ambao mko na the same destination. Watu wa mbinguni wakae na watu wa mbinguni. Watu ambao wanaelekea mbali wakae na watu ambao wanaelekea mbali. Watu ambao ni watakatifu, tafuta marafiki ambao wanaogopa Mungu. Ukianza kutembea na watu hawaogopi Mungu, atakuingiza katika vituko mbaya. Mtu ambaye si msharati ataanza kuwa msharati. Ni vizuri unakuwa accused kwa kile ambacho hujakifanya kuliko wakati ambapo unakuwa accused kwa kile ambacho unakifanyanga. The favor of God cannot work with your life the way it worked with Daniel. God brought him into favor because he purposed to live for God. If you purpose to live for him, you cannot lack good things. Purpose not to keep wrong friends. There is nothing like a neutral friendship. Kila urafiki unakuambukizanga kitu fulani. Have principles that helps you to select friends. Don't be selected, select your friends. Love all people, but select your friends. Don't share your heart, your secret with everybody. Love all, but make sure that you are not selected by all. Select your friends. Wekea marafiki wako mitihani, wapite mitihani yako, alafu waingize katika moyo wako. Many tears, many people cry. Ni tears of trusting wrong friends. The tears that Samson cried was because he trusted a betrayer in the name of love. The tears that Solomon cried when he was an old man was that he married many strange women who caused him to go after strange gods. The tears many people cry are tears of wrong friends. Wrong friends will tear down your life. You cannot keep the company Have wrong friends who causes you to have wrong character. Tabia mbaya itafanya mapepo itachapa wewe. Number 4, purpose to live in your God's purpose. Purpose to live your life according to the purpose of God for your life. Nothing keeps people like purpose. Joseph alijua anaelekea wapi. Kwa hivyo hata wakati ambapo mke wa Potifa alipotokezea, alikataa kufanya kazi na mke wa Potifa, maana kuna kitu kizuri Mungu alikuwa ameweka mbele yake kuliko mke wa Potifa. Ukianza kuona kule ambako Mungu anakupeleka, ile mambo haiambatani na kule ambako Mungu anakupeleka, utaanza kudivorce hayo mambo. Utaanza kudivorce hiyo character. Mungu angetaka kutumia siku moja katika njia kuu. Unaelewa ya kwamba uongo, Mungu atumiangi watu katika misingi ya uongo. Unaanza kudivorce uongo completely mpaka unakuwa mtu wa ukweli. Hata kama ukweli utakuingiza katika jela, hata kama ni kwa polisi, unasema ukweli. Ukweli ya kwamba iko namna hii. Kama hujatoka hospitali au hujagonjeka, si unapatana na askari, unamwambia mimi nimetoka hospitali, nilikuwa nimegonjeka, ndio maana nimechelewa. Hapana, unamwambia ukweli. Ukweli, na Mungu atakuokoa katika ukweli. Lakini huwezi ukasema uongo na Mungu akuokoe katika uongo. Joseph alipoingia kwa shinda, kwa sababu alikuwa amesimamia ukweli, hiyo shinda iliweza kumalizwa kwa sababu alikuwa katika misingi ya ukweli. There is a discipline that comes upon people when they are there, when their destination becomes clear. When your destination becomes clear, there is a discipline that comes upon you. Mtu ambaye anachukianga watu, wakati ambapo anajua anaelekea wapi, anajua ya kwamba atafanya kazi anahitaji united people, watu wengi ndio wafanye kazi, atakuwa na attitude nzuri kuhusu watu. Ukitaka kufanyika baba katika maisha haya, you must have a good attitude concerning people. Ukitaka kuitwa mama, watu wakuite mam. Huwezi ukaitwa mam ukiwa unachukia wasichana, ukiwa unachukia kila mtu. Everybody you think ya kwamba ni competitor wako. You cannot allow anybody around your life because you believe everybody is after maybe your husband. Wanatafuta Mungu, watafuta mume wako. So you keep on blessing everybody vibaya. Ukitaka kuitwa baba, huwezi ukaitwa baba katika misingi ya kuchukia watu. Tuko pamoja kweli? Have purpose to live in your purpose. Kuna discipline unakuanga nayo wakati ambapo unajua kule ambako unaenda. Kuna nidhamu ya tai na nidhamu pia ya chicken. Kuku tabia yake ni mbovu, anakula vitu vimeoza hapa chini, lakini tai anakulanga vitu ziko fresh, kwa sababu tai anapasa kuconquer the skies. Kuku ikipaa isipokuwa 9 feet, tabia yako iko namna gani? What does it take for you to hate people? Tabia yako iko namna gani? Brother, sister, how is your character? Hiyo character hiyo ndio inafanyanga watu wengine pia mpaka wanakuwa na usiku akilala anatembelewa na mtu anafanya usherati katika ndoto. Na anaamuka akiwa anafurahi. Anaamuka akijisikia yeye ni mwanamke, yeye ni dada. Usiku kuna kitu amefanya. Hata hiyo kitu imkasirishi kwa sababu tabia ni mbaya. Akifanya usherati katika ndoto anasikia ako sawa, ako comfortable. Number 5, as I'm concluding, purpose to live in contentment, not containment, not in competition. Purpose to live in contentment.
Not in competition, not in containment. What I mean by contentment is not for you to have an arrival attitude, but don't compromise to have what you want to have. Contentment is what kills compromise to achieve, to make a name before people. Kama Mungu akupatii kitu, unangojea mpaka wakati wa Mungu unafika. Kama Mungu akuinui wakati fulani, unangojea because hautakufa. Kama ni kuinuliwa, Mungu hajainua fulani peke yake, alafu atainua mtu mwingine. Hapana, aliinua Ibrahimu, anainuanga watu mpaka leo hii. Mungu ni Mungu wa kuinua watu. But not allow greed take roots in your life. Overcome the spirit of greed. What made Gehazi to miss? Angepata anointing that attracted great people upon Elisha. Alikimbilia kupata vitu kwa sababu ya greed, lakini angalipata anointing ingeattract vitu zingine. Maana kuna vitu viko na nguvu kuliko pesa, kama anointing, kama grace. But Gehazi alidespise grace, akakimbilia pesa, akakufa akiwa na leprosy. He died as news teller. Badala ya kuwa anafanya miujiza, Elisha alipokufa, we can see Elisha, Gehazi akiambia mfalme kile ambacho baba yake ya kiroho alikuwa akifanya, kuliko aendeleze huduma ya baba yake ya kiroho. Kazi yake alikufa akiwa storyteller, akisema kulikuwa kunafanyika hivyo. Hiyo huduma alipaswa kuichukua na kuiendeleza. Wale wana ambao huchukua mafuta na utembea na anointing na power, hata power iko juu, ni wale ambao wameshinda roho ya greed. Elisha akiongea na Gehazi alimwambia, kwani huu ni wakati wa kuchukua. That means katika program ya Mungu kuna wakati ambapo alikuwa amepanga ya kwamba Gehazi akitafuta ufalme wake, haya mambo mengine yote atasindiziwa na Mungu. Mungu hajaita mtu yeyote amtumikie akufe katika ufukara. Lakini ni vizuri kungojea masaa na wakati wake Mungu. God knows how to promote people. Mungu anajua jinsi ya kukutengenezea jina. Alituma mitume akawauliza, mlikosa chochote? Wakasema hapana. Because aliwatuma, lakini kama wangalijituma wangekosa kila kitu. But maana aliwatuma akawauliza, mlikosa chochote? Did you lack anything? Wakasema hapana. Sasa kuna watu wanakosa kila kitu kwa sababu walijituma, hawakutumwa na Mungu. Hawakungojea masaa ya Mungu. Mkienda katika mbio, anasema on your marks, get set. Akisema rende, anapiga pistol. Kuna watu waliambia on your marks, wakakitoa wakaenda. Hawakungojea hii ipigwe. On your marks, get set, wakaipiga, wakajipigia wakaenda. Sasa wakifika kumalizia wanakuta hakuna kamba imewekwa. Hakuna mtu anawangojea. Walikimbia wakiwa mbele, wanakuta hakuna glucose, hakuna gold medal. Maana walijiambia on your marks, hawakungojea Mungu awaachilie, wakajiachilia. Wakifika wanakuta hakuna kamba. Watu wanasema ha, mlikuwa mazoezi. That is the work running for no rewards. Number 6, nimalize. Contentment is living when you are at peace. Ni wakati ambapo unaishi ukiwa na amani, hausumbuki kwa jambo la hili na lile. Unajua Mungu atakufikiza hapo. Haujaolewa lakini unaishi kwa amani, maana wazee hawajamalizika. The fact kuna mtu anaolewa haimaanishi vijana wamekwisha katika ulimwengu huu. Usiangalie hapa hapa inzi sita kama inzi watega tangi wa kanisa naye ntoko wana mokoro watega tangi. Look beyond hata hii church unakaa. Mungu ako na vijana wengi sana. Look beyond. You live contented. Ukikuta mwenzako akioa, akiolewa, unafurahia, unamshangilia because wako atakuja. Atakuja.
Contentment is when you live at peace. Inamaanisha na hii 6, purpose to allow the Spirit of God to work in your life. I'm finishing now. Purpose to allow the work of the Holy Spirit in your life. First Thessalonians chapter 5 verses 19. Quench not the Spirit of God. Quench not the Spirit of God. The people quench the Spirit of God. Roho wa Mungu anawaambia fanya hii, wana quench. Anawaambia kafanya hivi, wana quench. Kuna watu wanang'ang'ana na Mungu kuhusu mambo fulani, Roho Mtakatifu kuhusu mambo fulani. Kuna watu ambao Roho wa Mungu anang'ang'ana na wao kuhusu mambo fulani. Genesis chapter 6 inasema, my spirit will not struggle again with people. Meaning ya kwamba si vizuri ukaallow Roho Mtakatifu kung'ang'ana na wewe. Inafikanga mahali anakuacha unafanya kile unataka. Anakwambia acha kuchukia watu, utaki, anakuacha. Penda watu, utaki, anakuacha. Mzee, penda watu kanisani, utaki. Mama, penda wengine, utaki. Hey, anakuacha. Bible inasema kwa sababu walipojua kile ambacho Mungu anataka na wakakataa kukifuata, Mungu akawaachilia katika tamaa za mioyo yao. Kitabu cha Warumi wa kwanza. So God inafikanga mahali anakulet you wakati ambapo you don't let him in. You have to let in the work of the Holy Spirit in your life. Roho Mtakatifu anafanyanga kazi ndani ya watu. Ataanza akupatie ndimi, uongee na lugha mpya. Ni mtakatifu. Unapokuwa mtakatifu, jambo la kwanza atakujaza, utaanza kuongea na tongues. There are people who don't even speak in tongues. They have not yielded enough. Kuna tudhambi mtu ameshikilia, he is holy. Wakati umeshikilia tudhambi fulani, kuna mambo Mungu atakuachilia. Kuna maeneo Mungu atakuachilia. Utakaa ukiwa umekaukiwa na si vizuri. Ukitaka juno olovu avu evisafu avuneni vififu okutuvazia. Ukitaka hiyo, kuwa mtakatifu kama vile yeye ni mtakatifu, na kutoka hapo atakufanyia kazi. Isaia alikuwa na prophesy mpaka chapter 6, na Mungu akamtokezea na akachoma mdomo wake because alikuwa na kasoro katika vile alikuwa akiongeaga. I don't know, but walikuwa wanakaa na Uzia. Sijui walikuwa wanaongea namna gani. Ambaye alikuwa mfalme, labda walikuwa wanaongea mambo si mazuri. But alipokubali kutakaswa, akatakasika, alianzia safari na Mungu. Ruhusu Roho Mtakatifu akufanyie kazi. He is an expert in changing people's lives. The Holy Spirit is a changer. He changes people's lives. Allow him to change your life. Allow him to direct your life. Allow him to cause you have the character of God in your life. Na ukifanya hayo mambo, utakuwa na mengine mengi ambayo sijaweza kuyataja saa hii kwa sababu ya muda, ya masaa. Utaweza kuwa na tabia ya Kristo. Na ukiwa na tabia ya Kristo, shetani atakuwa na nafasi katika maisha yako. Ndipo hata unapokuwa katika njia, hautakuwa unapata ndugu yako wa kanisa unaangalia njia hii na yeye anaangalia njia ile nyingine. Unakuja church, unaketi kwa hango ya siri fulani, kwa sababu kuna mtu hutaki kuangalia. Sema huyu mimi simtaki. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata yule alikukosea utamuombea Mungu na hata utaenda kwake na mtareconcile. Maana Roho wa Mungu ako ndani yako. Na hata we live kama watoto wa nuru, hatuishi kama watoto wa giza. We wish others good because we have a good character The good spirit of God is at work in our lives. Hii ndio sababu Daudi, hata kama Sauli alikuwa akimtafuta akiua yeye, kuua yeye, hata alipoenda akapata nafasi ya kuua Sauli, na one of ni kama nephew wake akamwambia namna hii, hii ndio nafasi ambayo Mungu ametupatia, let kill this man. Amekutafuta, amekusumbua sana, alikuwa amekutupa mshale akuue. Huu ndio wakati wa kuua huyu jamaa. Daudi hakutaka, alisema hapana, huwezi ukagonga mpako mafuta wa Mungu na ukawa innocent. Mungu labda atamuua katika vita ama atamuua katika njia zake, but sipasi kuwa mimi ndio sababu ya kukufa kwa Sauli. And David lived his life like that. Na ni kweli Sauli alikufia katika vita. Alipoenda katika vita alikufa, na ile kile ambacho Mungu alikuwa amesema kuhusu Daudi kilifika. Because nobody who can successfully defeat you if you live the way God wants you to live. Ukiruhusu Roho Mtakatifu akufanyie kazi, kuna mambo mengi ataondoa katika maisha yako. But kuna watu wanang'ang'ana na Mungu kuhusu mambo fulani katika maisha yao. Wana struggle, they are resisting the Spirit of God. Wanamquench. Anakuambia kama leo hii kalale church. Unasema hapana, niache kitanda. Hizi ni baraka Mungu amenipatia. Unashikilia kitanda. Unakuta Mungu alikuwa ameona kuna kitu shetani alikuwa amekupangia pale mbele. Unapata kwamba unaingia katika mtego, lakini kama ungelala unapata kuna another new level ingekuwa birthed into your life. A great man of God, nikimalizia, alikuwa ameenda kutembelea rafiki yake. Roho Mtakatifu akamwambia usiende, ingia katika hoteli. Akaingia katika hoteli. Hapo Mungu akamtembelea. Akakaa masaa mingi, huduma yake ikazaliwa pale. Breakthrough ikaanzia pale. Mtu mwingine pia akaambia na Mungu apande katika, aende akamngoja katika maombi. Akapanda mlimani. Vile tu amefika kwa mlima juu, mvua ikaanza. Lakini akakumbuka Mungu akaniambia nimngoje. Akangoja Mungu hapo. Siku ya kwanza, siku ya pili, nyoka akatokea. Alipotokea, Mungu somehow, vile jamaa alikuwa akiomba, nyoka alikauka. Nyoka akatokea. The man was in prayer, man of God. Nyoka ilikauka. Alipokuwa akidrop the third day, maisha yake ikachange. Alikuwa na watu hawafiki dhate katika church. Leo hii ako na more than 2,000 people in church. That encounter with God ikachange maisha yake. Huduma yake ikabadilika. Roho Mtakatifu akafanya kazi katika maisha yake. Ukiruhusu Mungu akufanyie kazi, shetani atapata nafasi katika maisha yako. Utakuwa na character ya Christ in your life. I want us to stand up in Jesus' name. The character we have to stop a compromised character. Character mbaya inafanyanga mtu anaoposi mambo ya kiungu. Leo hii hata katika media wale ambao wanaoposi makanisa wengi ni wale ambao hata wameokoka. Maana Roho wa Mungu hajawafanyia kazi. Hawezi kuwa anakufanyia kazi, unafight na kanisa lake. I want to lift up your two hands before him. And I want to make a simple prayer right now as we are concluding now. Ya kwamba Roho Mtakatifu nifanyie kazi katika maisha yangu. Aweza akakufanyia kazi lakini unapinga maombi. You cannot work in you na wewe unapinga maombi. Unapinga uwepo wake. Unapinga matoleo. Unapinga kumsacrificia. Unapinga kufanya kile ambacho Mungu angetaka ufanye. Unapinga neno lake, iwezekani hiyo. Mungu aweza akakufanyia kazi na huku unachukia watu. Hiyo chuki si ya Mungu, ni ya shetani. Ukichukia watu hata kama una sababu, atakuwa na the devil will have advantage with you over your life. The devil likes to keep a secret with the people. Shetani hutaka kuweka siri na watu, na vile ameweka siri mingi na wewe, ndivyo atakuchapa.
Samson aliweka siri na Delilah, ndivyo alichapwa. Usherati ni jambo la siri. Uongo ni jambo la siri. Ndio maana anaambia usiambie mtu. Usiambie mtu. Make sure that nobody is aware. Ni siri, kuweka siri na shetani. You have to divorce the character of the devil. Joseph akawa na tabia iliyokuwa tofauti na ndugu zake, na kwa sababu ya hiyo akafika mbali, akapata kile ndugu zake hawakupata. Hakuzuiliwa na pepo vile ndugu zake walizuiliwa. Lakatufesebe baba na kabia zota papa makatafande. Value the word of God. Value the word of God. Zote bebe bebo la karafune azia. Zote me apura fune hekatafune. Zote abari angurukere babune hasafune. Zote bebebo katabakatine. Niko papa mukatafuzia. In the name of Jesus. Lakura papa makatafazia. In the mighty name of Jesus. Lakura babona katafuzebebe banagia. Mighty God, great in battle, gracious God, in the name of Jesus. Likababa na safia labane. Zote bebe banuka ya funehe safari. In the name of Jesus. I want to speak to the month of July. Naamini ya kwamba kama kuna jambo maybe Mungu alikuwa anakuweka swali katika maisha yako, umeomba, I want to now speak to the month of July. Prophesy to this month. Speak that disappointments are not your portion in the month of July. In the name of Jesus, we decree by the grace of God, we cancel the power of disappointments in the name of Jesus. We prophesy now that by the grace of God, we are succeeding, we are prevailing, we are becoming a better people. The power of satanic activities have no power over against us in the name of Jesus. Lasota baba makatana. July must be favorable to us. July must answer to us. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lashele baba baba nakande. Zote baba na bakatapane. Lusata baba bana. All things are arranged now to make the month of July on the side of God. Ameandaa kila kitu, ni katika upande wetu, katika upande wake Mungu, everything is now prepared so that July can become better for you, productive for you, effective over your life. The month of July. But God wants you to live such a life that the devil has no advantage over your life. In the name of Jesus. Rakata papa makata vandia. Thank you, Lord. Let me prophesy over your life now. I decree over your life. And I prophesy now. Because we have divorced any position that gives the devil an advantage over people's lives. I pray by the power of God, July, you are going to excel. July will accept your life. July, you are going to disappoint disappointment in the name of Jesus. Things are turning around for your favor. Things are turning around for your good. I see the hand of God picking you from wherever you are. I see the hand of God positioning you to a better place. You are changing levels by the grace of God. July, disappointment are disappointed. I decree July, you have an appointment with appointments. May July work for you. May July be the best month in your life. Number 7 is the number of perfection. The good work that the Lord began in your life, may God perfect that work in the month of July. Anything fighting the perfection of the work of God in your life, we stop that evil agenda now. We stop that demonic agenda now.
Whatever that is in the womb of the devil, we abort it now. We abort what is in the womb of the devil. And decree by the grace of God, receive appointment now. May appointment work for you now. July, you are going forward. July, you are succeeding. July, you are making it. July, you are unstoppable. July, you are not becoming poor. You are becoming more successful. You are becoming more successful. May God cause your cup to overflow. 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 The month of July, your cup is overflowing. Your cup is overflowing. Your cup is overflowing in the name of Jesus. You are not sick in your body. We kill every disease. We kill every satanic messages in your life. Receive divine health. Receive supernatural health. Receive the health of God in your body. You are a whole, you are a well. It is well with your life in Jesus' mighty name. Tupatie Yesu makofi mazuri in Jesus' mighty name.